Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa zote mnatufanya kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi. Lukamba hataki kumpa pumziko dada yetu Mange Kimambi kwa sababu Mange ndo alianza. Kwa hiyo sasa hivi yanaanza kumtokea puani, yeye ndo alianza na sasa hivi yanamkuta mwenyewe. Na Lukamba hataki kumpumzisha, na wala siku hizi Lukamba hatumii nguvu nyingi sana kumchamba huyu dada, yani anamkela taratibu taratibu mno. Sasa siku ya jana Mange Kimambi kuna shabiki mmoja nadhani anaweza kuletea taarifa, aliweza kumuuliza kwamba alimfuata, alikuwa ameposti ujumbe wake freshi, lakini huyu hapa shabiki akawa amemwambia kwamba umkubali ndugu yetu Lukamba anakupenda sana. Mange Kimambi, umkubali ndugu yetu Lukamba maana anakupenda sana. Kwa hiyo huyu mwamba alikuwa ni D Zumbe Sware akawa anamwambia Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi akamwambia kwamba tatizo mimi ni malio wa kike na yeye pia ni malio wa kiume. Sasa tutakufa njaa humo ndani. Kwa manake Mange Kimambi, huenda Lukamba angekuwa na vipesa kidogo basi mambo yangekuwa mazuri, manake ingekubali. Kwa hiyo kwa sababu wote hawana pesa, dada yetu Mange Kimambi pia ni malio, anataka kulelewa, lakini pia nani Lukamba pia ni kijana ambaye pia anapenda kulelewa. Basi Mange anasema kwamba tutakufa njaa humo ndani. Ndugu yetu Lukamba kama ameiona hiyo comment, akabidi aichukue kama ilivyo, akaita kwenye page yake ya Instagram na akaiposti, na akaja akasema kwamba hata movie za Kihindi mwanzoni demu lazima azingue. Hata movie za Kihindi mwanzoni demu lazima azingue. Nehi nehi, sikiliza baby, tunadanga wote mpaka kieleweke. Tutadanga wote mpaka kieleweke. Kwa manake yeye anakwambia hamuachi na ataendelea kumtongoza na watadanga wote mpaka kieleweke. Esma akaja akacheka kwelikweli akasema kwamba chizi wewe kabisa. Yaani wewe hamnazo, wewe ni chizi kabisa. Wasema kwamba Esma wewe kaka atanunua. Okay. Wasema kwamba Esma kweli huyu jamani chizi kwa kweli. Wasema kwamba watadanga wote mpaka kieleweke, ila kuna kupumuliwa afande Lukamba, kumbuka. Wasema kute Mange naye kuna muda akikaa anamfikiria Lukamba jamani. Huwezi amini, haya maisha ni ajabu sana kwa kweli. Ila Lukamba naona ameshaamua kushikilia hapo hapo. Wasema kwamba Lukamba kajua kucheza na akili ya Kimambi kwa kweli, anatakiwa afanyiwe kitu jamani. Asesi mwembamba, Mange ni mwembamba. Na kushauri uanze kupenda magari makubwa kama Harmonize anavyopenda wanawake wakubwa. Wasema huyu Mange ameamua tu kumwachia Mungu kwa sababu Lukamba anachompelekea kwa kweli hakimtoshi. Yani manake kama ni siri anatoa, lakini kwa Lukamba kenyewe kameamua kushikilia kama anakupenda na kutaka wewe mpenzi wangu Mange Kimambi nakutaka hivyo. Anashindwa hata aseme nini. Anashindwa hata kusema kwamba acha kuniposti, acha kufanya hiki na hiki, acha kunitagi. Mange Kimambi ameshaamua tu kutulia, liwalo na liwe. Wasema naomba niwe mshenga, yani matatizo yenu yote yapitie kwangu. Wasema Lukamba una ufala mwingi sana kwa kweli wewe. Hapana. Wasema kwamba mnaweza kuona utani, mara mnasikia mwenzenu kanywa sumu. Huyu Mange anakupenda karibia, huyu Mange anakupenda karibia, anaelekea kibla suni, atakuja kuwa wa kwako. Lukawize huna baya, mchukue huyu dada wa taifa awe mke wako kabisa. Sasa Mange Kimambi ameamua kukuachia tu na ameamua kukaa kimya kwa sababu anaona utamdhalilisha tu akianza kujibishana na wewe. Unasema ila Lukamba wewe ni fala sana. Mange Kimambi ishi na mwanetu kashajielezea sana kwako, anakupenda sana. Kama vipi mchukue tu. Sasa mwanetu kashakubali huyo, tayari muda si mrefu mambo yatakuwa ni burudani. Unasema kwamba hapo tu mwili wake unaonyesha ana njaa na hajafa. Unasema yatakuwa ya Johnny na Kishtobe. Unasema kwamba tatizo la kaka hauna passport jamani ya kwenda nje. Huyo atakuwa hawezi kukosa passport, alikuwa anaendaga kwenye mashow, labda tu kwenda kurenew kama ishaisha muda wake na kwenda ku update, kwa sababu alikuwa anaendaga nje sana Diamond sana.
Sasa kwani si ulikuwa humtaki huyu bibi, imekuwaje tena sasa hivi unamtaka kuwa naye? Unasema tembea posti zangu furahie. Okay, unasema kwamba hebu kaka Lukamba, ukitaka mama yetu Kishepo aingie King, mnunulie renji, walai haluki, atakuwa ni wa kwako. Unasema kwamba nehi nehi, haha, nimecheka kweli kweli, eti tutadanga wote, ila we jamaa una akili zako za kijinga. Wasema asikilizwe Lukamba, ana hoja na penzi lake, huenda likafika mbali pamoja na dada yetu, dada wa taifa. Wasema ukimshindwa adui yako ungana naye muwe marafiki. Kwa hiyo Lukamba amechagua kuungana na Mange Kimambi ili wawe marafiki. Wasema sema Lukamba, wewe mtoto una akili vizuri. Lukamba wa kwetu anataka kumchukua dada wa taifa. Hakuna mtu mwehu hii dunia kama Lukamba, mpaka Mange anasanda. Hata wewe unazingua sasa hivi tu, baadaye utamkubali, utaijua. Sasa tunaijua hiyo, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na suni atakuja kuwa bebi yako. Tunajua sana hizi mambo. Unasema Lukamba, kwa kweli umenishinda, umenishinda kwa kweli. Inaonekana kabisa uko serious na kitu ambacho umekiandika na sio kama unatania. Akijilengesha huyu dada unapiga, unazaba kabisa. Lukamba, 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 nakuita mara tatu. Kwa bidhaa bora na safi, karibu kwenye peji yetu ya Instagram. Okay, tutakaribia. Unasema kama Lukamba kwa kweli inaonekana anampenda Mange na sio utani. Acha tuendelee kuwa na subira tuone itakuwaje. Unasema yani katika vitu sipendi duniani ni mwanaume aitwe Mario. Mnawafedhesha hata wazazi wenu wajue hamuwezi kupambana bila wanawake. Unasema kwamba mwambieni Lukawize Mange tayari ameshakubali. Kwa komenti hiyo tu ya kuonyesha kwamba mtalala njaa, anaonyesha kabisa ameshaanza kufungua moyo wake. Unasema yeye akipata left, wewe unapita right. Mange Kimambi shemeji, usijali, tuko pamoja na wewe shemshem, tunakupenda sana. Mkubalie ndugu yetu Lukamba awe mmeo na muweze kufunga ndoa kabisa. Umalizie uzee wako na huyu kijana. Unasema mwanaume mwenye upendo wa dhati atakulipia madeni yote kuanzia vikoba, songesha mpaka nipige tafu. Kafie mbale. Unasema kwamba njoo uone nywele shuhuda. Okay. Unasema kwamba tuko na wewe Lukawize mpaka mwisho, hamna shida kabisa. Unasema hivi hujaingia kwenye tuzo za TMA na kupigia kula afu sikuoni mzee baba. Shida ni nini jamani? Na kuelewa sana Lukamba, wewe ni kichwa kibovu, mwanzo mwisho, na kuelewa mwamba. Mwamba wetu, mwamba imara. Unasema kwamba ukamweke na profile kabisa, umeamua, unaonekana kweli umezamilia na unampenda Mange Kimambi, atajua hajui, ameyataka mwenyewe, sasa acha kimkute kitu. Alikuwa anacheza na akili yako, amekutana na wenye akili mbovu sasa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Zina maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo nalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe.